Kuna vitu vya kuweza kuongea. Nilipoweza kuangalia taarifa yenu mlionipatia kama watu wa wilaya Nyang'hwale, mmeniambia mradi umegharimu shilingi milioni 15. Ila nimepitia taarifa ya mkoa inaniambia mradi milioni 25. Napata kizunguzungu. Nifuate lipi? Milioni 15, milioni 25. Zote hizi ni nyaraka za serikali ambazo ziko rasmi kabisa. Labda nimuulize mhandisi aliyesimamia mradi huu, gharama halisi ni ipi?
Nitoe tu ufafanuzi kwamba kulikuwa na ugumu wa kupatikana kwa taarifa ambazo zimetokea, tumezipata kutoka mkoa wa Geita, halmashauri ya wilaya ya Geita ambayo ndio halmashauri mama ya halmashauri yetu ya wilaya Nyang'hwale. Kwa hiyo mwanzoni yalifanyika makadirio ambayo yalikuwa sio sahihi. Baada ya kupata nyaraka tukajiridhisha kwamba gharama ya mradi ilikuwa milioni 15 kama ilivyoandikwa kwenye taarifa ambayo imesomwa hapa mbele yako. Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge Kitaifa, tunaomba radhi, yalifanyika masahisho, pengine ngazi za juu hayakuweza kufika vizuri.
Kitu cha kwanza kwenye hii taarifa ya halmashauri ya wilaya Nyang'hwale ninaambiwa kwamba mradi unagharimu milioni 13,230,000. Nguvu za wananchi ni milioni 12,930,000. Mchango wa halmashauri ni shilingi 300,000. Hii taarifa ya halmashauri. Nikija taarifa ya mkoa wa Geita, sababu taarifa ya mkoa wanachukua wanaunganisha kutoka halmashauri. Wao wananiambia mradi huu unagharimu milioni 20,930,000. Nguvu za mwananchi ni milioni 17,930,000 na halmashauri imechangia milioni 3. Ndugu zangu, kwa figa hizi mbona zinatofautiana? Serikali ni hii hii moja. Kwa hiyo naomba niweze kuanza kuongea na mkurugenzi kama yupo aweze kunithibitishia. Baada ya hapo nitauliza mkoa waweze kuniambia hizi taarifa kwa nini zinatofautiana.
Takwimu hizi zinatofautiana na ni kwa sababu taarifa tulizozituma mkoani hawakuzifanyia marekebisho. Ninaamini tukifanya mawasiliano na mkoa watakiri kuzipokea taarifa hizo.
Kukigundua ni kwamba halmashauri ilibadilisha gharama na ikawasilisha mkoani tarehe 1 usiku saa 9 usiku siku ya kuamkia tarehe 2, na alipoleta taarifa hiyo hakutuma message kwamba nimefanya mabadiliko ya mradi. Kwa hiyo tumejikuta mkoa tuna gharama nyingine na halmashauri ina gharama nyingine. Hicho ndio kilichokuwa kimetokea, Mheshimiwa Kiongozi.
Ni mtumishi na aliona ili aweze kupeleka meseji yake ya kilimo bora atumie shamba la uhalisia. Na kwa maana hiyo, wakati tunachagua mradi tuliona kwamba tutumie fursa ya mwenge kuwafundisha wananchi wetu kwa urahisi zaidi kuliko kama akawa anaenda kwenye shamba la mkulima mmoja mmoja. Nikiri kwamba taarifa zinazoonyesha thamani si sahihi na hizo hatua sahihi zitachukuliwa.